Bado tuko Jangwani, makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African, ambapo umeitishwa mkutano wa waandishi wa habari na kuna wazee pia wako eneo hili, na nimekutana na mzee wangu hapa akiwa anasubiria mkutano ambao umeitishwa kuweza kuanza. Mzee, habari?
Salama tu mzima.
Mzima. Ningependa nifahamu wewe jina lako nani, lakini pia unatokea tawi lipi?
Mimi naitwa Juma Shaban Majoejoe, natokea tawi la Magomeni Makuti.
Tunasikia wazee mmeipeleka bodi ya wadhamini mahakamani na hukumu imetoka kwamba uongozi unatakiwa uondoke. Maoni yako, mtazamo wako kwenye hili ni upi?
Kwanza nataka nikufahamishe kwamba huyo anajiita yeye mzee aliyokwenda mahakamani iko yeye kama yeye, na kama yeye ana wenzake basi wajitokeze tuwaone. Lakini sisi kama baraza la wazee ambao tuko hapa klabu, sisi hatujakwenda mahakamani, sisi tuko pamoja na uongozi wa NS. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na uongozi wetu ambao tunaukubali kwa sababu unafanya kazi zinaonekana.
Wewe mzee wangu, mzee Magoma umjui?
Mzee Magoma anamjua vizuri sana kwa sababu Mzee Magoma ametokea kwenye tawi letu la Makuti na alikuwa katibu enzi hizo. Kuna chaguzi karibia tatu zimepita, Mzee Magoma hayupo, na pale Makuti tulimfukuza kwa sababu ya migogoro. Kwa hiyo yeye si mwanachama wa Yanga. Sasa namshangaa kwenda mahakamani akajifanyia mwanachama wa Yanga kwenda kushtaki. Aseme kadi yake ni namba ngapi na katoka tawi gani ili tumuelewe.
Historia ipi ambayo unaifahamu ya mzee Magoma?
Mzee Magoma ni mtu wa migogoro migogoro, story yake nyingi kwa yeye ni migogoro migogoro, matawi mengi kafukuzwa kwa sababu ya migogoro. Akaja akahamia kwetu Makuti na tukamfukuza kwa sababu ya migogoro. Kwa hiyo ni historia yake, anaishi kwa ajili ya migogoro migogoro ili apate kula basi. Hana hoja ya msingi.
Nyie kama wazee msimamo wenu ni upi?
Sisi kama wazee msimamo wetu tutautoa baada ya kikao kitakachokaa na viongozi wetu wataongea, tutasikia wazee wa Yanga nini tunaongea.
Asante sana mzee.
Haya, asante na kushukuru.